Kwa wiki mbili mfululizo, mwanamitindo Hamisa Mobetto alikuwa anaposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa na mwanaume nchini Marekani, huku akieleza kuwa huyo ndiye nyongo wake mkaliaini. Kapu hiyo ilikuwa na trend kwa kasi katika mitandao ya kijamii huku mashabiki wake wakimpongeza mwanadada huyo. Ukweli ni kwamba hakuna mapenzi, kwani ilikuwa ni
Are you for real?
I look like a light skin, super light skin.
Mm-hmm. It's a filter.
Huh? Yeah, I know.
It's a filter.
It's a good filter.
Mm-hmm. It is.
picha alizoposti mitandaoni zikionekana kwenye video hiyo ambayo mpaka sasa ina lisali moja tangu iwekwe mitandaoni.
Would you like to kiss me?
But you're gonna come like 6 times anyway.
Depends if you want me, yeah. Depends if I'm gonna get beat up or not.
You're gonna be fine.
I'm gonna be fine. You say that now.
I told you I have superpowers.
You're gonna protect me?
Yes.
I need some bodyguard action.
I'll get your bodyguard.
Huh?
I will get your bodyguard.
I don't need one. I'm good. I'm good by myself.
Mm-hmm. Even carry the bag. Oh no, not even the bag.
Huh?
I can't even carry your shoes. Remember your shoes.
You can barely carry my shoes.
Uh-huh. So how am I gonna protect you now?
Yeah, I have no idea. You tell me.
Mm-hmm.
Oh God. This is why I hate.
Uh-huh.
Wanasemaje juu ya wimbo huo mpya ambao amewachia katika channel yake ya YouTube? Bwana, comment ya kwanza ni kutoka kwa Krista Ngilalu, ameandika I don't understand but I am just happy for you. Nelly Mwalino ameandika nice work girl, lakini mwingine ni Queen Zaki ameandika you kill them Misa wangu. Nulham Badru ameandika yani natoka usingizini na kutana na hii song, wow, I feel like going back to sleep, you hit the hot. Aliandika Nulham Badru katika channel ya Hamisa Mobetto ambayo tayari ameshaachia video yake mpya hiyo hapo ambayo inaitwa Tunaendana. Mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao amezidrop katika channel ya Hamisa Mobetto. Akinyi Teka ameandika wapambe watapata tabu sana, video iko fine. Lakini Delave ameandika she did it again, Madam Hero wapi likes zake. Mwingine ni Tusubira Sharif ameandika go girl. Of course mwingine ni Mwadawa Shaibu ameandika kama unamkubali Hamisa gonga like hapa twende sawa. Daring Wife ameandika Hamisa the real game changer. Lakini Sofia Musa ameandika Madam Hero umetisha sana, hii ngoma fire na kupenda sana Misa yake. Lakini mwingine ni Asma Hussein ameandika video kali. Prince Pauline ameandika such a beautiful song, yani ni fire. Tunaendelea kusoma comment za mashabiki. Mwingine ni Fatma Faki ameandika ungejifunza kwanza watu wanaimba vipi, mbona zogo tu. Mwingine anaitwa Janet Moshe ameandika hujatuliza sauti vizuri kama ile ya mara ya kwanza. Lakini Amani Ulaya ameandika najua haya yote ni kwa sababu ya Mondi, nyie hata mtoe nyimbo mpaka kiama hamwezi kumshinda Mondi, akina mama nyinyi. Aliandika Amani Ulaya katika channel ya Hamisa Mobetto. Shadia Juma ameandika kasauti mashallah, kudeka kama kote, ongela Hamisa, you are number one. Jenny Wanyoike ameandika nice baby girl, umetisha. Lakini Feti Mzuri ameandika the song is so sweet. Mwingine ni Wimana Raul ameandika umenifurahisha nashindwa kunywa chai yangu, kali sana. Christina Kimani ameandika I am not Misa but video is dope, voice Z. Judy Adhiambo ameandika my Misa, are you guys still dating? Au yameisha hivyo mapenzi? Hebu mnitulize jamani. Mwingine ni Safi Mohamed ameandika umeua Misa, be blessed. Hizo ni baadhi ya comment kwenye YouTube channel ya Hamisa Mobetto. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.